Ndugu wananchi, Chama cha Mapinduzi na wapenzi wa amani, mshikamano na umoja wa taifa letu, kwa masikitiko makubwa, jana tumepata nafasi ya kumsikia kaka yetu Aikaeli Mbowe, mwenyekiti wa Chadema, akituhumu na kutoa kauli za kudhalilisha, kufedhehesha na kutweza utu wa kiongozi wetu bila kujali dhamira njema aliyoonyesha mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Dr. Samia katika ujenzi wa umoja na mshikamano katika taifa letu. Sina haja ya kuchukua muda wenu mwingi kuwakumbusha, lakini taifa hili kwa mara ya kwanza limeshuhudia haki ikisimamiwa kikamilifu, ikiwa pamoja na jitihada binafsi za Mheshimiwa Rais na mwenyekiti wetu wa chama alizozifanya katika kuunda Tume ya Haki Jinai kupitia mambo kadha wa kadha ili kuhakikisha kwamba Mtanzania anapata haki yake bila kujali rika, elimu, kipato, kabila, dini, hata kule alikotokea. Mheshimiwa Mbowe akasema maneno mazito sana. Uko wakati tumetafakari ya kwamba hakuna sababu ya kumjibu, lakini umefika wakati tukasema hapana, kwa nini tumwache apotoshe umma kwa kichocheo ambacho hatuelewi msingi wake ni nini? Moja ya hoja kubwa aliyosimama nayo katika mchakato huu wa mswada wa sheria tatu, sheria ya vyama vya siasa, tume ya uchaguzi na sheria ya uchaguzi yenyewe, amediriki kusema hadharani ya kwamba mapendekezo yaliyotolewa na kikosi kazi kilichoundwa na Mheshimiwa Rais kwa mapenzi mema, mapendekezo yaliyotolewa na TZD pamoja na mapendekezo yaliyotolewa na baadhi ya vyama vya siasa, kwamba yote yamepuuzwa, jambo ambalo sio kweli hata kidogo. Mheshimiwa Mbowe anafahamu katika mapendekezo 84 yaliyotolewa, mapendekezo 63 yote yamechukuliwa na yako kwenye mswada ambao hatua za kisheria zinaendelea katika kuunda kwa sheria. Lakini si hivyo tu, Mheshimiwa Mbowe ni mnufaika mkubwa wa maliziano. Maliziano ambayo yamemfanya akawa yuko huru, maliziano ambayo yamefanya wagombea au kesi zote za kisiasa zilizokuwa mahakamani na wengine wakiwa magerezani kuachiwa huru bila masharti, maliziano ambayo yamepelekea yeye mwenyewe na chama chake na vyama vingine kuingia na kupata uhuru wa kufanya mikutano ya hadhara bila kubughudhiwa, tena kwa ulinzi mkali wakipata chini ya jeshi la polisi, kuhakikisha kwamba kweli dhamira alionao Mheshimiwa Rais inatimia, si tu kwa vyama vya siasa bali kwa